Anaongeza maelekezo yake katika sharti salat. Tuliambiwa kwamba mtu aepukane na najisi katika nguo, katika mwili na sehemu anayoswalia. Dhahiri, kuna najisi ambazo hazisamehewi, kuna najisi ambazo zinasamehewa. Damu yake huitwa nyingi kwa kawaida, eh? Wayufa, na itasamehewa an kalili dami ajnabii, damu kidogo ambayo si damu yake. Ghaira alkalbi walkhinzir, tukimtoa mbwa na nguruwe. Damu ya mbwa hata ikiwa kidogo haisamehewi, na damu ya nguruwe hata ikiwa kidogo haisamehewi. Wa idha asara albathara, atakapolikamua chunusi au dumala au jipu au katala albarghuth au alimuua kiroboto, ufia an kalilihi fakatun, itasamehewa damu kidogo tu basi, kwa sababu haya kayafanya yeye mwenyewe kwa kitendo chake. Sawa. Wa idha aswara albatharat bathara, atakapolikamua chunusi au dumala au jipu au katala albarghutha au aliua kiroboto, ufia an kalilihi fakatun, itasamehewa damu kidogo basi. Wala yufa an jildi albarghuth, wala haisamehewi ngozi ya kiroboto, wanahawihi, na mfano wa kiroboto, mdudu alomuua au akafa akabakia yule mdudu. Damu ya mbu haizuru, lakini yule mbu wenyewe kubakia pale kwenye nguo au kwenye mwili inazuru, hasamehewi. Tuko pamoja? Wala yunfa an jildi barghuth wa nahawihi, na mfano wa kiroboto. Walau salla, kama aliswali mtu binajisin, pamoja na najis, nasiyan, hali ya kusahau, au jahilan, au hali ya ujinga kutokujua, aada huna, atarejesha hapa, yani atarejesha katika hali hii, atarejesha swala yake. Walau swala, kama aliswali mtu binajisin, hali ya kuwa yuko na najis, nguo yake ina najis, mahala aliposwalia pana najis, au mwili wake una najis kwa njia moja au nyingine. Sawa, tuko pamoja? Nasian, akiwa yeye mwenyewe kasahau, au jahilan, au kutokuijua kuiona, aliswali lakini kumbe kakanyaga mavi ya kuku. Alipofika hapa anaswali, wewe bwana unaswali lakini angalia mguuni kwako. Mguuni alipoangalia kuna kitu kukinusa, anajua kwamba huu ni uchafu, haya ni mavi. Tuko pamoja? Basi huyu akimaliza swala yake aada, kama alikumbuka akishamaliza kuswali, eh? Kama alikumbuka yuko kwenye swala ndo hana swala, aada huna, atarejesha. Ashatu thaminu, shati ya nane, satrul aurati, ni kustiri utupu. Wa auratu rajuli wal amati, na utupu wa mwanamume na mwanamke mtumwa. Ma baina surati wa rukuba, ni baina ya kitovu na magoti. Walhurrati, na mwanamke huru, fi salatiha, akiwa kwenye swala. Wa inda alajanib, na akiwa mbele za watu ambao si maharimu zake. Jamiu badaniha, mwili wake wote, illa alwajha, isipokuwa uso, walkafaini, na viganja viwili. Shurutu thaminu, sharti ya nane, satrul aurati, ni kujistiri utupu. Mtu anaswali, sehemu zako ambazo zimekuwa ni utupu lazima ziwe zimehifadhiwa. Ukivaa shati ukiinama ikawa unaonekana mwili wako baina ya shati na suruali, hii swala hauna swala, kwa sababu shati imefanyaje? Imekosekana. Na wengi tukivaa mashati au fulana tunaswali katika misingi kama hiyo. Unaweza ukamwona mtu ukashangaa, mtu mzima wewe unakuja kuswali na nguo hii.
Hii nguo haikutengenezei swala, inakuharibia swala. Lakini yeye mwenyewe tena ukimwambia iwe kushajipanga eh. Ashatu thaminu, sharti ya nane, satrul aurati ni kustiri utupu wa auratu rajuli, utupu wa mwanamume, wal amati, na mwanamke mtumwa, ma baina surati wa rukuba, ni baina ya kitovu na magoti. Wal hurrati, mwanamke huru, fi salatiha, akiwa kwenye swala, wa inda al ajanib, na akiwa mbele ya watu ambao si maharimu zake, jamiu badaniha, mwili wake mzima, ila alwajha, isipokuwa uso, wal kafaini, na viganja viwili. Wamezoea watu wanawake kuswali na kanga au kuswali na mitandio. Wakati mwingine wanaswali na nguo za mikono mifupi, kanzu za mikono mifupi, au wanaswali na madira yao. Wakinyanyua mikono hivi, Allahu Akbar, basi kwapa zinaonekana, mikono inaonekana. Hili tatizo waambieni, muwafahamishe. Yeye akishavaa dira lake la mikono vipande na juu kishajiwekea kanga, na kanga zenyewe siku hizi ni fupi, sio kama zile za zamani. Zamani kanga ilikuwa karibu mita 2, sasa hivi ni mita 1.5. Wamepunguza wale wajanja. Kwa hiyo kanga mtu unakuta anaifunga we mwenyewe hapo, basi kukufunga kwenyewe shida shida kidogo. Ukiwa umenenepa kidogo, basi kanga haizunguki. Zamani ilikuwa kanga inazunguka inakuja na upande wa pili, kama vile mashuka yalivyo. Tuko pamoja? Sasa mwanamke anaswali, hakatazwi kuswali na kanga, lakini iweze kumstiri aurati yake na ni mwili wake wote mzima mwanamke. Ndio maana mwanamke akivaa nguo inatakiwa ifanyeje? Ishuke. Kama ni mikono ishuke ziada, ili mwenyewe wakati ule wa kunyanyua mikono basi asiwe wazi. Tuko pamoja? Tutaona maelekezo mengine mbele huko kwamba mwanamke anatakiwa avae nguo iwe imefungwa au imekuwa katika utaratibu mzuri kwenye mikono isishuke, na kwenye shingo hapa akiinama asionekane. Sisi wanaume tukivaa kanzu hizi mara nyingi wengi hawafungi vifungo. Kifungo usipofunga ukiinama hivi mpaka tumbo lako mpaka kitovu chako unakiona. Tuko pamoja? Kanzu ikiwa hukuifunga vifungo vyote vitatu au yenye kimoja, kile kimoja cha juu, kwa sababu nyingine hutiwa kifungo kimoja tu, ukainama hivi inaachia hapo, yani pana inaepukana hii kwenye shingo na hapa kwenye kanzu. Sasa ikiepukana hivi, ukiinama hivi, mtu akikaa kule anakuona, wewe mwenyewe ukijichungulia hivi unajiona. Sasa huu ni mtihani na ndio tunasoma hapo.
Swali kidogo. Wa auratu rajuli wal amati ma baina surati wa rukbati. Namuulizia huyu amati ikiwa ni kana ajnabii utupu wake ndio huo.
Wa auratu rajuli wal amati ma baina surati warukuba. Sheikh kamaliza hapo kwamba kuwe na ajnabii kusiwe na ajnabii. Tumefahamiana? Kwa sababu yeye huyu ni nani? Ni mtumwa. Mtumwa hajimiliki yeye, hana maamuzi. Anaweza akafungwa kibwaya tu akaambiwa haya tena, kama una swali shauri yako. Tuko pamoja? Kwa hiyo yeye kaondolewa yale mazito ya kwamba lazima ajistiri mwili mzima eh? Waenda maharimiha, ama mwanamke huyu mbele ya maharimu zake, ma baina surati wa rukuba, ni baina ya kitovu na magoti eh? Wa shartu satiri, sharti ya kinachostiri. Sisi tunasema nguo, mara nyingi sisi tunajistiri kwa nguo eh? Sasa sharti ya kile kinachostiri au nguo inayostiri, ma kiwe kitu ambacho yamna'u launa albasharati, kinazuia rangi ya ngozi, walau tinan, hata kama ni udongo, anaweza kutumia udongo, shekhe anasema sawa. Lakini wewe ukija ukitumia udongo hapo utakuwa tutakutoa kwenye mawio, maanake ni jambo ambalo hujakosa kitu kilichokuwa bora cha kujistiri. Ndio maana ukasema nguo hapa.
Sababu sisi tunakwenda zaidi kwenye nini? Nguo ndo stara zetu.
Kama kule udongo unajikandika.
Unajipaka, hujikandiki likawa yale matonge matonge, unajipaka tu, kwa sababu kinachotakiwa isionekane rangi ya ngozi. Udongo mwekundu ule unaojua au mweusi ule wa nini ile kinamo, ukishika ule ukijipaka hivi, basi unaambiwa umestiri ngozi. Sawa. Wa shartu satiri, sharti ya kustiri ma yamna'u ni kile kinachozuia launa albashar, kuonekana rangi ya ngozi eh? Walau tinan, hata kama ni udongo, wa ma'an kathir, wa ma'an kadira, na maji yenye kuchafuka, maji yenye vumbi kama maji ya mto yale. Sawa. La haimata dhayika, sio hema lililokuwa finyu, yani ukajiingiza kwenye kihema hivi au kwenye sehemu ikawa hukuvaa lakini umeingia mle huonekani. Kuna tofauti ya kuvaa na kuingia sehemu iliyokuwa huonekani eh? Kijisehemu tukichochoro hivi ukajifungia ikawa huonekani kabisa, basi wewe utakuwa hujaambiwa kwamba wapo umejistiri. Hii ni stara ya kuonekana wewe, sio stara ya utupu wako. Tuko pamoja? La haima, sio hema dhayika iliyokuwa ni finyu eh? Wa dhulumatan, sio kiza vile vile. Usije ukaona hapa kuna kiza, mimi sionekani, acha ni swali hivyo hivyo, wewe utakuwa huna stara. Wala yajibu satru min asfala, si lazima kustiri chini. Umevaa shuka hukuvaa nguo ya ndani, au umevaa kanzu hukuvaa nguo ya ndani. Tuko pamoja? Chini huku unajihisi kama kwamba sasa hivi ndio vipi na swali vipi? Muda umevaa nguo yako mpaka imevuka kwenye magoti, hiyo stara itakubalika. Sawa. Wala yajibu satru min asfala, si lazima kustiri chini eh? Wayajuzu satru baadhi al-aurati biyadihi, inafaa kustiri sehemu ya utupu wake kwa kuweka mkono. Nguo imetoboka mathalan, ina tundu kwenye paja hapa, akaona hapa sasa inakuwaje, akaweka mkono, basi inafaa kufanya hivyo. Wayajuzu, inafaa satru baadhi al-aurati, kustiri sehemu ya utupu wake biadihi, kwa mkono wake. Nikisema utupu sio dhakari eh? Yani ile sehemu inayoonekana katika baina ya sura tu ya rukuba ndio inaitwa utupu. Sawa. Fa in wajada ma yakfi sawataihi, ikiwa atapata nguo au kitu ambacho kinamtosha yeye kustiri tupu zake mbili tu, taayana, imesha lazima. Yani kapata kibukta tu au kapata kichupi tu, hakuna nguo nyingine. Unaweza kusema hakuna nguo nyingine. Usiangalie wewe sasa hivi hapa. Mara nyingi watu wanasema kwamba sisi walillahi alhamdu, katika neema ambayo tumepata basi ni haya manguo. Mitumba yote inaletwa, nguo zote zimeletwa, manguo yamekuwa mengi, bei zimeshushwa. Unaweza kwenda mjini ukanunua fulana shilingi 5,000, 6,000, jambo ambalo zamani ilikuwa halipo. Fulana ilikuwa inafika shilingi 25,000, 20, 15 tena, lakini zinaletwa zinauzwa mpaka shilingi 3,000, 4,000, 5,000, ambayo ukienda na kitambaa chako kwa fundi umwambie nishonee, atakwambia shilingi 7,000, 10,000, lakini unanunua fulana nzima.
Jana ziletoa kanzu za kike pale barazani pangu shilingi 500 500, 5,000 5,000, makanzu mazuri na mikono mpaka huku.
Kanzu ya kike. Sasa chukua kitambaa kamwambie fundi nishonee hii kanzu,
Ushonaji tu.
kushona tu kuanzia 5,000 kwenda mbele, mfano eh.
Bilahi.
Kwa hiyo sisi ukiambiwa kwamba yeye akipata nguo inayomtosha kustiri utupu wake atastiri, taayana, imeshalazimu lahuma, kwa tupu mbili hizo eh.
Au ahaduhuma, au kapata kitambaa tu, anaweza akajistiri sehemu moja, akijistiri mbele nyuma kuna kaa wazi, akijistiri nyuma mbele kuna kaa wazi. Yarhamkallah. Fayukadimu kubulahu, atatanguliza mbele yake, kwa maana atastiri mbele eh? Wayazuru kamiswahu, ataizungusha kanzu yake, maana yake ataizungusha vizuri eh? Au yashudu wasatahu, au ataifunga katikati, kuifunga sisi ndio tumewekewa vifungo hivi. Au yashudu, au ataifunga, wengine wanasema ataifunga kamba kabisa. Ukishaona kanzu lenyewe nini nikiinama litafunguka, unafunga hapa katikati, ili ukiinama usionekane sehemu zako zilizokuwa hazitakiwi kuonekana. Wayashudu wasatahu, atafunga katikati yake eh? Au yashudu in kanat auratuhu, ikiwa ule utupu wake tadhharu fi ruku'in au ghairihi, utupu wake unaonekana wakati anaporukuu au wakati anapofanya kitu chengine. Ashatu tasiu, sharti ya tisa, istiqbalu alqibla, ni kuelekea kibla. Ila fi salati shiddati alkhawfi, isipokuwa katika swala ambayo kuna hofu kubwa, anaogopa kwamba mimi nikielekea kibla huku itakuwa shida, itakuwa matatizo. Tena hii shiddatil khawfi, hofu imekuwa kubwa, maadui vitani, kwamba ukielekea huku unaweza ukaja ukajikuta watu washaondoka, wewe umeelekea huko unaswali. Basi wewe tena hapo sio lazima kuelekea kibla. Tuko pamoja? Ashutu tasi, sharti ya tisa, istikbalu kibla, ni kuelekea kibla. Ila fi salati shiddati alkhawfi, isipokuwa katika swala yenye hofu kubwa. Wa ila fi nafli safari, sehemu nyingine ambapo si sharti kuelekea kibla ni katika swala ya suna ambayo anaiswali akiwa safarini. Wa ila sehemu nyingine fi nafli safari, katika suna anaiswali safarini, almubahi, safari iliyokuwa ni ya ruhusa. Fa in kana fi markadin au safina, akiwa katika kibanda cha ngamia au kwenye jahazi, atamma rukuahu, au meli, hapo unaweza ukaiongeza eh? Sawa, safina ndio meli, tunasema gari. Fa in kana fi markadin, ikiwa yuko katika kibanda kile cha ngamia, ndio usafiri sana ulikuwa ukitumika. Sasa hivi gari, ndege ndo zinaingia hapo. Au safinatin, au meli, jahazi, atama rukuahu, atakamilisha rukuu yake, wasujudahu, na sijida yake eh? Wastakbala, na ataelekea kibla. Sawa. Wa in lam yakun fi markad, ikiwa hayuko katika kibanda hichi cha ngamia, wala fi safina, wala katika safina. Fa in kana rakiba, ikiwa ni mwenye kupanda, istakbala fi ihramihi, ataelekea kibla wakati wa kuhirimia kwake, fakatun, peke yake. Insahula alaihi, ikiwa kuelekea kibla itakuwa wepesi kwake. Watariquhu kiblatuhu, na njia yake, mwelekeo wake anakokwenda ndio itakuwa kibla chake. Fi baki salatihi, ndani ya swala yake yote iliyobaki. Yani ataanza pale mwanzo tu kuelekea kibla. Tena jahazi likigeuka, sijui ndege ikigeuka, yeye itakuwa na swali anaelekea huko huko, hataanza kuzunguka ikizunguka jahazi. Tuko pamoja? Jahazi mara inakwenda huku, mara inazunguka hivi. Kwa hiyo wewe hutakuwa ukizunguka kile kizunguka. Wewe ukishaelekea kibla pale mwanzo basi. Sawa. Fa in kana rakiba, ikiwa yeye ni mwenye kupanda, istakbala fi ihramihi fakatu, ataelekea kibla wakati wa kuleta takbiratul ihrami basi. Insahula alaihi, ikiwa hivyo ni wepesi kwake. Watarikuhu, na kuelekea kwake, manake njia yake anakuelekea, kiblatuhu, ndio kibla chake. Fi baki salatihi, katika swala yake yote iliyobaki. Wayumi urakibu, ataashiria alopanda, birukuihi, wakati wa kurukuu, wa sujudihi, na sijida yake, akthar, ataashiria zaidi. Sawa. Wayumi urakibu, ataashiria kwamba hapa na rukuu, tumefahamiana eh? Hapa na sujudi.
Wayumi, wataashiria rakibu mwenye kupanda chombo, birukuihi, wakati wa rukuu yake, kwa maana kwa sababu ya ile rukuu yake, eh? Wasujudihi, na sijida yake, akthar, ataashiria zaidi, atakwenda zaidi. Wa imkana mashia, ikiwa huyu anatembea kwa miguu, istakbala fil ihrami, ataelekea kibla wakati wa kuhirimia, wa rukui, na wakati wa kurukui, wa sujudi, na wakati wa kusujudi, wayutimuhuma, na atazikamilisha hizo rukui na sijida atazikamilisha. Kwa hiyo anakwenda anaelekea huku, yeye kwa sababu anakwenda kwa miguu anaswali, akifika pale pa kurukuu anageuka kibla, anafanyaje? Anarukuu. Akifika pale pa kusujudi anakaa kitako, anasujudi. Watu wakimuona anaswali hivyo atasemaje? Jamaa kisha data, tumefahamiana jamaa. Ya Allahu akbar. Sawa. Wa fil julusi baina sijidataini, na katikati ya pale kitako baina ya sijida mbili, eh? Nayo ataelekea wapi? Kibla. Sawa. Nafikiri tufike hapo, ni sawa. Tutondokewa.